Aya. Nataka muone, sijui kama hizi mnaona vizuri. Mom ameniuliza wapi maisha. Mom ameniuliza wapi maisha hapa. Unaona alikuwa anaenda kuwa. Ngoja. Kiongea ujinga, hata hiyo chai unaimiss, hata hiyo ugali unaimiss. Sasa unakuja itabidi utafuta account nyingine, imagine. Power tap guys, tunaenda pole pole. Mama anauliwa kwa TikTok. Nitakuwekea mpaka mwizi ni huyo amefika nyumbani. Kuku zimeibiwa, wheelbarrow imeibiwa, kila kitu imeibiwa. Na hapa ni kwao nyumbani. Hapa ni kwao nyumbani. Unaona huyo mwizi anafungua uwe mama
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
tikiti na hakukuwa na visa aende akazike bwanake. Decrease. Nyakabondo tekator. Ai, Recho ako na matusi kuniliko. Haki ya Mungu. Nilisikia online widow nikasema yo. Ingine alisema nini? Ujui alizikwa shamba gani? Nikasema yo. Yule mwanamke ako na matusi. Sikuwa najua. Tektotar. Nyakabondo tektotar. Yo. Kibogoyo, Recho ni nani? Not Recho ni kibogoyo. Diana ni kibogoyo anaongeanga hivi. Imagine naita mtu ananiita Beseka ananiita kibogoyo na amekaa na kibogoyo. Hebu ona. Yote tufanyie hivyo. Mpaka chini na hivi. Tufanyie hivyo. Anaongeanga hivi. I will contact the lawyer and all that money tulichanga you are going to bring back. Any money. Imagine anatishia Recho ataenda ataongelesha lawyer ampeleke kwa polisi aturudishie pesa. Yani the fuck? You the fuck? What the fish? Imagine, yani you think you are so big. Saizi amepanga kuharibu brand za Recho, apige sijui Don Palace sijui wapi. Yani jobless person. Mtu mwenye anaenda anaweka YouTube inafanya machine tu tu, anadanganya watu wa network. Bitter soul. Tufike 10,000 ones niweke evidence. Mwenye alikuwa anataka kukatana na panga, niwaekee nyumba ya Chebukati yenye anasema nyumba ya kuku, mali amejengea mamake, mwenye anakaa maiti mtarajiwa. Nimesikia akinitusi guys, na tunacheza na evidence, hakuna cha kuongea na mdomo. Nataka evidence. Nitawekea mpaka akiconfess ugonjwa ya mtoto wake. Tunaenda pole pole, yani tunaenda step by step. Kwanza naanza ya akisengenya best yake amewachwa na bwana, best yake ako na amezaa msichana lesbian. Nataka kuonyesha venye huwa anasengenya mabest zake. Si mmeita muongo? Sasa kuonekana muongo. It is time my friend, it is time. Ni time tu ndio sina. I'm a busy woman. That's why jana sikukuja kuexpose. Msiniite muongo. We are going slowly. Yule watasa nasikia amekataa. Amesema mpaka nilete evidence. Nilijuaje kama yeye ni tasa? Ningejulia wapi hata na mtoto? Ile siku aliangushwa kama umbwa. Best yake alinipigia. Nikamwambia kwa nini umemwangusha? Akaniambia achana na huyo tasa hajazaa. Leo hii anakaa, I wish ningemrecord, lakini wacha kwanza niwaeke.
Section should stop clapping na kuita mtu mkora. Wewe wakati.
Guy, nimesahau kuandika kazi za mtoto wangu za kuinvite birthday na best zake shaisi. Wacha tusikize moja bwana yake akisema amekuja kumpimp kabla nianze kuwekea screenshots. Bwana yake Chebukati anasema alileta bibi yake Ulaya akuje kumpimp, and that's why anasema unatombwa na Dennis, nataka uniletee screenshot nikitombwa na Mnigeria, nataka uniletee screenshot yangu nikiwa na Mnigeria kwa bed. Juu unaenda kuplay clip bwanako akiwa amelewa kama umbwa akisema amekuleta Ulaya akuje kukupimp, anakuuza, na ndio maana alikutuma kwa Okari ukaenda kumpatia kinembe. Ngoja nikuwekee saizi. Aha. Na vile nimejishusha ni kama ngoja kumala msingi. Guy, Osongo alinitolea TikTok. Hebu ona. Wacha ni install TikTok hapa. See? Wacha ni install TikTok hapa. Sikujua Mela waliniinstalia TikTok. Tapuru guys, tap tap. First tufike 10,000 guys, no, tuanze. Tufike 10,000. We, nimekula sana jamani ugali. Nitapieni screen basi wadau. Hat me the host, kila mtu hapo juu. Tufike 10,000 faster faster. Nimeingiaje bila kukuwa ready? Sikujua kama sina TikTok hapa. What is ndio hiyo imeingia. Ama? Okay.
That you are
Nataka msikie bwanake hapa anasema amemleta kuja kumpimp, kumuuza kabla tuanze.
a bread maker. Tell them.
I brought Frida, my wife, only here because I want to pimp her.
Yes.
Wacha niwaekee muone.
Yeah, that is the only reason.
A bread that you are a bread maker. Tell them.
I brought Frida, my wife, only here because I want to pimp her.
Yes.
Yeah, that is the only reason.
Sijui kama mnasikia hapa, mzungu alikuwa amelewa. Bwanake alikuwa amelewa chakari, kreti mzima ya pombe. Hiyo ndio kazi yake, kulewa na kuuza bibi yake alete pesa kwa nyumba. Yaani ana ile umaskini kwa hiyo nyumba. Niwaekee tena, kwani amjui? Aliconfess, bwanake alikuja akaconfess ameleta bibi hakuje kumpimp. Na ndio maana hawezi kutafuta kazi juu anapimpiwa. Yes, ilikuwa watu wa Facebook wanajua. Wacha ni play tena kabla nianze kuandika screenshots.
That you are a bread maker. Tell them.
I brought Frida, my wife, only here because I want to pimp her.
Yes.
Yeah.
Mmesikia ama mjasikia? Tufike 20,000 kabla nianze kuandika screenshots. Nyakabondo Tektakor. Nyakabondo Tektakor. Mmeita inaitwa nini? Tekta? Mtu aniandikie jina ya nani? Ya Recho. Koretekta. Nyakabondo Tekator. Tektotar. Nyakabondo Tektotar. Nyakabondo Tektotar. Nakwambia amepatia mtu 10-0 mpaka mjane ameenda ICU. Yaani Nyakabondo Tektotar amepeleka mjane ICU wako hivi. Mjane ameshindwa kureply, anasema that's what I wanted. Yes, saizi mjane ana deal na lawyer. Yaani umepigwa 10-0 unaanza kutafutana na malawyer na polisi.
Guys, vita inakushinda mpaka unaanza kutafuta polisi. Nyakabondo Tektotar. Mumesikia guys ama mjasikia? Before nianze nataka kwenda saizi kwa screenshots. Tunaenda na ma evidence. Evidence. Tunataka evidence. I'm going to show you the evidences. I'm not going to show you everything. Naanza na mwizi akitaka kukata mamake kisu panga. Mama mwizi amebeba panga auwe mamake Chebukati. Nitawekea, mtaona everything akiwa na panga na nitaonyesha screenshots. After hapo naenda kuweka yenye anasengenya best yake amepigwa na bwana, anapewa divorce, sijui atakuwa bwanake alimpiga, sijui anapewa sijui 400, sijui $4,000, sijui alisign prenup, sijui haikuwork, yani alisengenya. I'm going to put everything for you. Ndio msiniite muongo. Alafu kesho kutwa nakuja kuwaekea akisema mtoto wake kuna ugonjwa fulani. Yani slowly by slowly. Sema sema I'm a liar. Nadanganya. We are going slowly by slowly. Nakabondo dictator. Hii ni orange juice. Let's power tap guys. Tufike 10. Hatushafika 20,000.
That you are a bread maker. Tell them.
I brought Frida, my wife, only here because I want to pimp her.
Yes.
Yeah?
Huyo ni Pena. Huyo ni Pena. Amesema alileta bibi yake akuja kumpimpu akamuuzie kinembe. So guys, wacha ni turn niwaonyeshe screenshot. Sijui watu utanaje. Okay, wacha niweke green screen. Okay. Huyu ndio mwizi wa kwanza. Huyu ndio hapa ni kwa mamake. Hapa anafungua uwe mamake. Nitawekea everything. Muliniambia, aliniambia kama niko na evidence ya anybody ako na panga nilete. Huyo ni mwizi, nitawawekea vizuri muone amebeba panga na kuja kuua mama. I hope TikTok haitatutoa. Ngoja niwawekee vizuri. Aya. Nataka muone, sijui kama hizi mnaona vizuri. Mom ameniuliza wapi maisha. Mom ameniuliza wapi maisha hapa. Unaona alikuwa anaenda kuua. Ngoja. Kiongea ujinga, hata hiyo chai unaimiss, hata hiyo ugali unaimiss. Sasa unakuja itabidi utafuta account nyingine, imagine. Power tap guys, tunaenda pole pole. Mama anauliwa kwa TikTok. Nitakuwekea mpaka mwizi ni huyo amefika nyumbani. Kuku zimeibiwa, wheelbarrow imeibiwa, kila kitu imeibiwa. Na hapa ni kwao nyumbani. Hapa ni kwao nyumbani. Unaona huyo mwizi anafungua uwe mama yake kuku sita na wheelbarrow, alafu mama yake anataka kuuliwa. Nimesikia anatusi mamangu. Tunaenda pole pole na nika mpaka venye anatengenya best yake. Pole pole tu. Hebu na venye alikuwa amebeba panga uwe mamake. Hebu na venye alikuwa amebeba panga uwe mamake. Block umbo yoyote hapa inaandika anything. Block, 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 block. Power tap hat me the host hapo. Faster, faster. Ah, hii ni CCTV, mguu mwingine uko mbele.
Ngoja nitoe hii plus 31. Mtu anaitwaje? Tapuru? Ndio huyo anafungua nyumba. Mamake alikuwa tu na 2000. Wewe tu mamako anaweka 2000 kwa bag. Ndiye huyo anafungua nyumba. Mom had 2K kwa bag but hakuchukua. He first came to survey. Na mwambia si mama yako si brother. Imagine brother zake hawaongeangi na yeye juu yeye ni mtoto wa bastard. Alikuja na mamake. Mama yake hawaongei na yeye. As in wale brother zake wakubwa. Guys, I'm like the fuck. Ngoja kidogo niangalie. Sasa niwaekee kiasi. Sasa wacha niwaekee venye anasengenya best yake mwenye ameachwa na bwana. Najua mpaka Kemini yeye anamcontrol. Kemi is a fake friend. Hizo ni vitu za nitawekea kila kitu hapa. Tunajua mambo mengi. Aki, I hope nimeweka the right one. Aya. Hapa ameniambia msichana wa best yake ni lengo wa kando, mrengo, ni lesi. Nikamwambia I can't imagine Melanie akiniletea dem hapa walai. Akaniambia remember, soma jina, but the way she's going through huyu ni best yake anakuja kusengenywa. Hebu sikia, bwana alimpiga. Alafu uimagine huyu ni mtu amemwambia, yani this is the kind of friend akimaliza kupigiwa hapo simu ashanipigia. Alipigwa na bwana, alifanya nini? Alifanya nini? Na ndio nikajua she was a fake friend. Yani alikuwa anawasengenya. Sio kama mnajua huyu best yake. Mara ako na kanza, mara amekatwa matiti. Yani alikuwa mpaka amenibona story. Mastori za watu alikuwa amenibo nazo. Yeah. Na mtu amemwambia na usidhani kama ananiambia peke yangu, ameambia mabeste zake wote. Hii ndio kazi yake. Ukimwambia kitu anaambia kila mtu. Huyu ni beste wake wa kufa na kupona. Hiyo ni emoji, si mtu. Hiyo ni emoji, maybe tulikuwa tunachat huko. Hata sijui kwa nini jina itokezei. Haya. Hapa nilimwambia kama mamake, hii ni gani? Sio, hii tumerudi. Unajua zimemix. Hapa mamake anakatwa na panga, namwambia si atafute nini. Nataka kubwa. Ngoja tuone hii ni gani. Huyu ni Glado. Poleni ya Glado imeingia hapa bahati mbaya. Ameniambia how I wish Chebukati can listen to her heart and stop being controlled by that pathogen. Pathogen ni nini guys, wale mmesoma? Hii imeingia bahati mbaya siku mimi. Huyu wanafiki. Sasa ni ingine nimefanya kuspare, unajua Glado hajanikosea. Kuna ingine pia amesengenywa, ameitwa fake. Nikasema acha tu nikasamee. Hii ni ya Glado. Lakini yule ni njaa. Ile ni njaa. Unajua yule ako na njaa ya kwa kamera. Wanafiki, wanafiki. Hata hii si necessary. Juu Glado sijakosana na yeye. Si.
Aki mimi si mdaku. Huku ni wapi? Au hapa nilikuwa namuelezea, ngoja. Hii nataka watu wa udaku. Jamani, watu wa udaku. Iko wapi hiyo? Ati Kemi ni bakteria. Guys, hii TikTok iko na wanafiki. Hii ni message ya Glado jamani. Huyu ni Glado, lakini sina shida na Glado, unajua hajanikosea. Nimefanya kuipata bahati mbaya, hata kuna ingine pia ameniandikia about Kemi, lakini hiyo nimeficha, nimesikia tu. Yaani juu akaja nikosea alafu njaa inamsumbua. Wapi? Mnataka kuniambia yako vizuri. Hapo hapo ana nini best yake. Hapo ana nini best. Hebu tapuru guys first. Ngoja kidogo nikojoe please. Kiasi tu nikojoe. Poleni. Imagine best yako unakuja na mama sita, kwani ulianguka? Msitoe sianam jamani. Mbona mnamtoa?
What alipiki live yake?
Glado.
Hapa hiyo siku alilia. Hapa alilia. Akaniambia mama yake anauliwa, mwizi amekuja kwa nyumba. Na guys, let me tell you something. Unaona mtu ako hapa kwa TikTok anafungua live, anachamba familia za watu, lakini yeye mwenyewe kwao nyumbani hana amani. Brother zake hawaongeangi. Mama anauliwa na Watu wako nyumbani wamekataa kwenda nyumbani kusaidia mamake. Niwaulize, mamake angekatwa na hili panga au mimi niko na screenshot akiniambia na mamake anakuja kuuliwa. Mwizi ni huyo. Hatuoni poa screenshot juu ya guest. Si anama kwa huku chini na nyinyi mnaona. Mbona nyinyi ni wambea sana? Mbona mko wambea sana? Amuoni aje? Hebu mtap tap tufike 20,000. Saizi ni 18. Tufike 20,000 saizi. Nitan camera. Ati amuoni. Aya, wacha basi nione kama nita change grid. Ngoja ni wa change hii grid. Na hivyo mnaona? Aya. Alisema yeye asengenyangi mabeste zake. After hiyo call alinipigia. Huyu ni best yake pia, huyu ni mmoja. Wachanda na pete. Bwana alimpiga. Mara amekatwa matiti. Ako na kansa. Ako na msichana mwenye sijui ni mrengo wa nyuma. Na hao ni mabeste zako. Niwaulize. Si afadhali hata ukae peke yako kama nyoka. Si hapa anasengenya best yake. Na ujua alinipigia simu akicheka. Amepigwa na bwana na anacheka. I'm like, hebu acha niturn camera. Guys, that I want to understand how people mpaka big. Nimeshika wapi? Guys, I want to understand. I want to understand how fake people are. Imagine unasema this is my friend. Amekupigia simu, amekwambia I want to tell you something private na usiambie mtu. Hata yeye mwenyewe aliniambia, guys, na hapo ndio nilijua huyu mwanamke ni mbaya. Aliniambia, we, kuna vitu sensitive nimeambiwa na best yangu and because I love her, nitakwambia wewe. Plado ameruka story. Hawezi kukubali. Amesema si yeye, si ndio? Ni njaa. Ni njaa anyway. So nimemwambia TikTok imejaa wana, yaani afadhali toka peke yako, yani uhangout na wanaume. We, mtu anakuja anacheka na wewe. Hi, hi, but hakutaki mazuri because of the problems anapitia pale kwa nyumba. Koko ni nani? Kuna watu wanamjua. Alikuwa akiniomba coins pia mimi. Najua hata wapi Crisp. Ni sawa, hata sina shida na yeye, lakini ni wanafiki wote. Hata huyu mwenye anapiga mdomo hapo, huyo nani, huyo Kemi. Mimi sikuwahi jua kama na ujue mwanamke ni mbaya Chebukati. Imagine anakuja, imagine anapiga simu, halo, unaona mahali Kemi anakuanga akituonyesha nyumba around, si kwake, ni mahali anapanguza mavi. Unajua anafanya kazi ya caregiver. It's okay. Bora kazi unapewa pesa. Lakini mbona kama mtu ni best yako na anafanya hiyo kazi, mimi ningejuaje? Na unajua huyo best yake alijua ni is true, aliniambia because mimi singejua kama hapo si kwake. Kumbe anakuanga night shifts. Lakini utapata best yake anachamba watu, oh, unafanya night shift, umeolewa, unafanya night shift, sijui nini. Na best yako halali. Akifanya kazi tatu, halali. Anafanya the same same kazi za kuosha matako ya wazungu. Ya KNT walipigana vibaya sana. Hata anajua, brother anajua, Huyo ni fake friend. Hapa kwangu nimwambia huwezi kunicontrol. Unajua guys, mimi sicontroliwi na mtu. Mimi sijui kucontroliwa na mtu. Amefikiwa na habari wamechanganyiki. Hawezi kubali. Nitaleta mpaka screenshot na jina yake. Sijui kwa nini jina itoki. Kwa nini jina itoki na kwa screenshot jina iko? Nataka kabisa ikiwa hapo ndio sitaki mtu akane. Jina, unajua mtu anaweza kana juu jina sijaonyesha. Jina iko ni yeye hapo juu. Ah, jina imetokezea juu kwangu mimi sioni. Oh, imetokezea okay. Unajua sipendi mtu akiniita muongo mimi. Iko weka tena. Really? Sijui screenshot yenye mtoto wake akikojoa kwa sitting room imeenda wapi? Mjue mimi si mdaku yani. Guy. Huyu wa mwisho amekosa attention mpaka amekuja amekojoa kwa sitting. Kia Mungu, yani nikimaliza hapa naitafuta. Yani na pole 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 nakuletea mpaka confess mtoto wake ni mgonjwa. Hakuna cha kuita muongo hapa. Tunaenda na evidence pole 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 pole. Ameniambia nilete evidence akisengenya best yake mmoja. Mmoja tu juu mimi ninaongeanga uongo. Nimekuletea ukiniambia best yako alipigwa na bwanake. Kuja ukane useme hujaisengenya best yako alipigwa na bwanake. Wana divorce. Bibi ya pena. Tuweke hiyo screenshot. Ni nani? Tap tufike 20,000 weke tena. Waambea kweli wadau. Chotkater. Chutkacher. Ngoja nikachukue juice chini. Nipate mmetap tumefika 20,000 nachukua juice. Sijavaa suruali hata. Hii ndio tunakunywa. Ka juice. Alafu tulale. Tektator. Yaani leo si nimependa Recho Otuoma. Yaani Recho Otuoma anatandika anapiga ua mpaka mtu yani unatandika mpaka unasema lawyer, polisi. Hiyo nayo ina clap back. We guy, hiyo kuna clap back online widow. Kuna clap back hapo. Uta clap back aje? How will you clap back? Na ulitoa speech kwa WhatsApp, sijui kwa Skype ama ni sijui ni kwa wapi. Because you couldn't even afford a yani ticket ya kwenda nyumbani uzike bwanako huku afford. Guy, it's painful. Aki is painful. Imagine ingekuwa mimi sijazika babangu. Nasikia kiu. You're not tapping guys. Everybody let's power tap. Tapuru, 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 hat me the host. Niweke hiyo screenshot tena. To focus hapo kwa Glado. Yule ni njaa, sina shida naye. Hata nimemwandika by the way. Sinanga shida naye. That lady I understand her. Ako na njaa nyingi sana lakini namuelewa. Hata huyu ni mtu mwenye aliniambianga wacha akome pale kwa Chebukati because Chebukati ukesha ndio apate 200 and it's okay. Unajua mi sikeshi guys, I have things to do during the day, that's why. Glado ni mtu alitaka kukaa hapa kwangu but akajua sifungui live every day. Nikamwambia nenda pale kuna mtu anakesha mpaka asubuhi. Ukiweka account pale hata ukichoka unalala. Utapata nini handout na everything. Nakabondo tektotar. Sijaisikia raha kama leo. Yaani nilipigiwa nikaambiwa Recho na charaza. Yaani nilikuwa nimemaliza kupika, nimemaliza kufanya kila kitu, ugali. Nilichukua ugali, hakuna kitu kiko raha kama kusikiza udaku kikula. Guy, nilichukua ugali yangu, sukuma yangu na nyama nikainua mguu. Nilicheka karibu ugali ni nyonge.
Si watu wako na matusi kwa hii hapa. Ukifikiria wewe ndio uko na matusi. Alafu ile yani nilisikia online widow. Nikasema yo, online widow ni gani? Mjane alicharazwa mpaka akalia. Mjane amecharazwa mpaka saizi, unajua saizi ako busy akifanya nini? Saizi ako busy akipigia brand za Rachel. Rachel, you must be very very careful. She will go under, under and under. Ataenda kwa brands zako na unaona venye alifanyia Kioi. Na by the way, let me tell you something. Kenya hata ukienda kwa hizo mabrands huwa hawakusikizi. Publicity Kenya si kama huku Ulaya. Ai jamani, poleni. Kama ni we ni brand ambassador hawataki ukue kwa madrama, lakini Kenya I think hiyo ndio marketing. Na Kapunye haizi fanya mtu yeyote afutwe kazi. Alipiga ile kampani ya Kioi na Kioi tukaona akisign contract, hata nikashtuka. Akapewa kazi. You cannot stop anything. Huwezi stop. Kwanza Kenya huwezi stop kazi ya mtu. Wale watu wanataka hiyo vita, wanataka hiyo publicity na watauza. Alafu kusema ati utapeleka mtu polisi arudishe pesa ya matanga. How? Si utupeleke huyu Mnuka Mirumbu arudishe ile pesa tulichanga ya ile DJ. Jamani, sijavaa suruali. Sije mkanichungulia. Wajane wamecharazana. Bipolar inamsumbua. Anakuja kutishia watu kwa TikTok. Haya, ngojeni basi niweke yenye mnataka. Hiyo ya Glado yenye amekataa. Wajane wamecharazana. Na nilikuambia guys, I told you the moment all the time Chebukati ananiambia niende nikajenge kaburi, anakuanga anaumiza Kapunye because Kapunye hajazika bwanake. I told you this guys, mimi nilienda nikazika babangu na mimi siwezi jenga kaburi. Wajane ndo wanajenga. Kama ni mimi nimefelewa ndo nitajenga. Mama yangu ndio mjane, ndio anafaa kujenga kaburi ya bwanake, sio mimi. Hata akijenga sitajua. Guys, hamjui hivyo. Imagine wanawake watajenga makaburi aje? Niinuke niende nyumbani nikajenga kaburi ya babangu. How now? Ni tabu. Ni tabu kabisa. Na sasa hiyo nasema hivyo, kuna mwanamke hapo umekaa naye kwa platform. Amekaa 10 years bila kwenda hata kuona bwanake alizikwa wapi. Unacceptable. Hapo sasa Misele is not accept, it's not, it's unacceptable. Inaitwa acceptable, unacceptable, I don't know. Haikubaliki kabisa. Bitter soul. Maybe your brothers. I don't have brother. We are 8 girls in my family. I have no brother. Kama kungekuwa na vijana, I think maybe. Mbona nasikia kiu ya juice hivyo? Glass mbili za juice. It's too much. I think hii ni kiu ya maji. Sijakunywa maji leo the whole day. Chapuru guys. Glado ako hapo na sudo, Glado ako sangi live zangu. Kako na njaa. Na akapewi pesa na Pena. Pena atoe wapi pesa na babanya babanya pesa? Ngoja niweke kwa screenshot Kenya anakataa. Lakini hiyo nini akikojoa? Yaani nimekosa hiyo screenshot ya kukojoa. Kweli mimi si mdaku. Ai, ni gani sasa? Hiyo nimewekea. Sio hiyo. Hiyo Glado iko wapi?
Hapa mama yake anakatwa na panga, namwambia brother wake wanafaa kuwa kwa barabara wakienda. Si ndipo hapa anasema nimekuja kudanganya mama yake kwa anataka kukatwa na panga. Mpaka vile mtu anajipaka kitu kabla afungue dirisha alafu anafungua milango. Mama amemza maisha iko wapi? Hata asiangekatwa na hiyo panga. Ni mdako. Iko wapi hiyo ya Glad? So wana divorce hapa anasengenya nini? Unajua ni best yake hapo anakula divorce. Hapo ni mtoto wake T hapo juu T, hata ndio hiyo hiyo ni yake. Aliniambia sijui so many hapo. After dressing him hapa akakuja pale kwa dining mi ukaa after kumkataza sikuje kwa kamera, akasimama akajisusulia intentionally. Mtoto wa 5 years amesimama amejikojo. Niliwaambia nyumba yake inanuka mikojo, nyumba yake inanuka mavi. Huyu ni wa 5 years. Sasa kuna yule wa 90, kuna yule wa 17 years anakunya. Tunaenda na nikiwaambia vitu guys, nawaambia kitu niko na evidence. Na hapo umeona hapo juu ameandika T. T ni mtoto wake mdogo wa 5 years. Anajikojolea, apewi attention. Eh? Yaani ameachilia mtoto anasafa. The baby is a, guys, unakuja kutuplaya nini hapa kwa TikTok? Mpaka nimuombe huyu ndio dawa yako, anatafuta attention. Imagine sasa anachamba, alikuwa anachamba kweli kweli kwa TikTok. Mtoto anajikojolea. Mrs. Perfect. Mrs. Perfect, rich housewife. Ako na stress ya watoto nilikwambia. Kuna yule wa mavi. Yule wa mavi naenda step by step guys. Huyu si wa mavi. Huyu ni yule wa mwisho Makengeza. Ako 5 years. Amesusu kwa city room. Nikiwaambia nyumba inanuka mikojo, inanuka mavi, mnasema nilete evidence. Evidence ya kwanza ni hiyo. Alisema wangu alianguka nikiwa TikTok na wake amekojoa akiwa hapa. Tena hata wake pia alianguka. Kwani si niko na screenshot wake alianguka akableed wewe. Akiwa TikTok. Huyu ni wake ameanguka akiwa TikTok. Ai. You can't tell me no shit. Tutafutie ya Glado. Na waekea saizi ya Glado. Nitawekea mpaka tunaenda pole pole. Nitachukua na toa pole pole. Nitawekea mpaka mahali na confess ugonjwa ya mtoto wake mwenyewe. Mpaka namwambia si upeleke huyo mtoto basi kwa football, ananiambia hawezi, is a boy, huyu ndiye Zuzu. Nikamwambia akaniambia huyu hata hawezi ongea. Ako na shida ya speech, hawezi kuongea anything. Nikamwambia mpeleke acheze football, aache kukaa kwa nyumba 24/7. Akitoka shule ya 2 hours, shule anaenda sijui 2-3 hours anarudi kwa nyumba. Akaniambia utapelekaje mtoto mwenye nakwambia kuna shida? I will bring all the screenshots. We are going slowly by slowly. Msiniite muongo. You are joking with me. Tunaenda pole pole, nitakuanika wewe mpaka nifike kwa bwanako kwa mapipe. So unasema sina hiyo picha, wait and see. Nitakuwa nakurelease tu pole pole. Kesho sina exam. Jana nilikuwa nikufungulie live. Nikasema wacha tu nikuache. Tu nilikula nikashiba na nikalala. Hivyo ndo najipenda. Huyu ni mmoja na kuna yule wa kususu kwa Hiyo ndio ya Glado. Sijui kama mnaona jina. Mi sioni jina kwangu. Mnaona jina guys, as in kwa WhatsApp mi sioni jina. Ngoja ni change nini tuone kama tutaona jina. Asikatae. Hata kuna ingine nimefanya kumhurumia. Amesema Kemi is a snake. Iko guys, sina shida na Glado. Hata hii nimechukua tu bahati mbaya, but she is anyway, maybe she is a snake. Iko jina, imagine mi sioni jina juu penye mtu save. Juzi nilishtuka akisema ati watoto wanafaa Toka shule saa 10, ati watoi wako ukuja 13. Si, huyu ni mjinga. Hati watoto wanafaa kukuja saa 10, hakuna shule zinaishanga saa 10. Hata mnafanyanga break mnaenda nyumbani kama mko na Mittag shule, kama kuna shule ya inaitwa na Mittag ama na Mittag shule, zile wanaendanga shule hata 12 washatoka. 12 naonanga Melanie ashamaliza, ni venye tumemlipia kila kitu aende lunch huko. Akimaliza kula lunch Melanie ni mtu mzima. Alafu unasikia kichamba Christian. Hiyo ni wacha niweke sura. Aki sipendi kuongea bila sura. Nasema ni kama babangu, huyu mamake. Ameshinda kitu na babangu mkufi. Huyu ndio mkufi mtarajiwa. Juu babake ashakufa already. Sasa huyu ndio mkufi mtarajiwa. Unashindwa kitu na babangu wa nini? Na huyu ndio the next. Huyu unaenda kuzika huyu very very soon. Because unashindwa kitu kani babangu mkufi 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 all the time. Sasa babako ni bast, uliza huyu mtoto wa bastard, alafu huyu sasa ndio next mkufi. Yes. Imagine. Niweke sura yangu wake. Huyu mkufi wa Kisii asikuja akanini. Mchango lodi. Hata hii sura itoki tena. Hii ndio shida ya TikTok. Ngoja nigeuze kamera. Mbona sijioni? Yeah, TikTok for you. Mnanitapia screen na sisahau kuambia De akaone kaburi ya bwanake kukumbusha. Hapo sasa mpenzi wochote anafaa kuwa anaambia Diana Rose hizi vitu. Diana Kapunye, tafuta ticket ukaone mahali bwanako alirushwa, hata maybe alirushwa kwa maji. Huwezi ukajua, maybe bwanake alirushwa kwa maji. Au inatusha, alafu imagine kupeana speech kwa nini? Alisema Christian anawachapa kwa nyumba nyinyi wote. Aniletee evidence mahali nimemwambia anachapa na Christian. Tunaenda na evidence. Nimemletea evidence mtoto wake anakojoa kwa nyumba na ako 5 years anajikojolea. Nimemletea evidence. Nataka niletee evidence mahali nimemwambia anachapwa na Christian. Siwezi chapa na mtoto mimi ninaweza, afadhali ni kunyonge. Siwe, yani wa mama wa Afrika. Mama wa Afrika sisi hatuchapwi na watoto unless wa kizungu. Mimi naweza kukunyonga. Unichapa na nimekubeba 9 months, 9 months. Nachapa na Christian, mwambie alete evidence. Nitoke TikTok. Kama ako na evidence, mwambie atoe nimpatie 1000 euros. Mahali nimwambia nachapa na Christian mimi. Akitoa evidence namlipa kitu. Ba, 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 zero. Kwanza Christian very handsome. Wacha by the way niwaambie hiyo anasemaga sijui short. Christian ni kale kaboy small. Ameenda shule. Christian mtoto wangu ako 9 years na ako class 4. Ameenda wote wako 10 years. Class 4 nafaa kuwa na miaka mingapi guys? Mtoto wangu amezaliwa September na normally rika yake wako class 3, lakini yeye hakungojea mwaka mwingine because he was too smart. Watoto wa 9 years wako class 9. Christian ako 9. Watoto wa 9 years wako class 4 ama class 5? Hapana. Kwani Kenya ni different. Wangu wako 9 class 4. Hapa watoto ye basi ndiye mdogo, wengi wako 10 na wako class 4. Ai, sio class 5, mmedanganya. Juu Melanie akiwa class 4 alikuwa 10 years. Yeah, alichukuliwa before time yake. Germany ni yeah. So watoto wote Kenya ni class 3. Ukweli? Mbona watoto wote wako 10 years pale kwa Christian na wako class 4? Yeye sasa alichukuliwa akiwa wanaendanga, aliingia ni kama akiwa na 6. Unaona, yani before ashike 6 years ndio aliingia class 1. Ni kama alienda na kama 5 before ashike 6. Na wengi wanaendanga na 6 ndio wanaingia class 1, right? Yeye hakuwa amefikisha hiyo 6 years na akaingia class 1. Normally rika yake au wa 6 walingoja, ehe, unaona? Walingojea wanaingianga na 7. Yeah. The year starts in September. Alafu sasa hiyo naongelea mtoto wangu ati sijui nini wako hata haezi fanya hata 2 plus 2 na ako 17 years, 16, sijui 16. Yeah, ni wa Shtish, ni wa Stichtag, ni wa September. Yani hata usikia aibu. Guys, unakuja live unaongelea mtoto wa mtu. Hey, hey, hey. Na wako hata hezi ongea, badala tu uambie mtu guys, nisameeni, hii kitu ndio kitu tunapitia kwa nyumba. Nimezaa mazuzu, wanakojoa kwa nyumba, wananisumbua, nyumba inanuka mikojo, inanuka matako, bwanangu ndio huyo, ni pombe za bia. Unajua venye bia zinanukanga vibaya, by the way. Bia zinanukanga. Babangu alikuwa anakunywa Tusker, babangu. Mabia zinanuka. Na kabondo tekator. Like mine alizaliwa but ako tall na anaelewa, so walimchukua. Tallness, shortness doesn't matter, he is intelligent. Unaweza kukua tall na ushiki anything hapa kwa class. Tek to tara. Tena wake ajui 2 plus 2 na ako 17 years. Wangu ako 9 years na ako class 4. Ile hesabu anakufanyia. Bwanake nitaanika, ndio barua nataka. Hata nimeshaeka hapa akisema. Nimeshaeka hii hapa. Venye bwanake anasema anampimp. Mmeona ama mjasikia? Turudie. Bwanake alimleta Ulaya kuja kumpimp, kumuuza. Bwanake, I think mmeisikia. Bwanake ameconfirm. Alileta wife yake akuje kumuuza, kumpimp. Ni nini tena mnataka kuambiwa? Nataka uniletee picha moja nikiwa na Dennis kwa kitanda. Niletee picha moja nikiwa na mwanaume kwa kitanda ama nikiwa na bwanangu. Si unasema natombangwa. Niletee. Niletee bwanangu akiniuza akisema naenda kumuuza. Kama mimi venye nakuletea evidence bwanangu anakuja kukupimp. Rudia ya bwanake, hamjasikia, acha niwaekee. Tunaenda na evidence bwana. Sitaki kelele mimi. Na next time nakuletea evidence ukiconfess mtu wako kuna ugonjwa gani venye anakimbia kama swara. We are going slowly by slowly. Yes. Na kabondo tektatoru. Hata mjane amechamba mpaka kati. Mjane amesema isgenuka. TikTok ni kama sijui kama naweza toka hii hapo. Mtoke na niachie nani? Unaniambia niende Kenya nikaeke maua kwa babangu, sijui nijenge kaburi. Kwani babangu amekupigia simu akakwambia nasikia baridi tumjenge kaburi? Mbona mamako ni mjane na hajajenga hiyo kaburi? Mbona mamako ni mjane na hajajenga kaburi ya bwanake? Juu wewe ni mtoto wa bastard. Unajua mamake alikuja naye kwa nini? Kwa ndoa. Online widow. Unatoa speech kwa kamera, yani hamna tikiti. Mjane amechoma mpaka saizi mjane amelala. Na naulize huyo mjane ulala kweli? Kapunye ulala. We ni kama spirit of, ni kama guys, huyo mama asubuhi alamu yangu ikilia nikiingia TikTok bahati mbaya anakuanga amehang, amefinya ako mahali tu kwa mtu maji anaongea. I'm like guy. Umesahau Chebukati anaongea na wakufi. Ni kama aliongea na babangu monitoring. Huyo mama ni mchawi. Hiyo ya online widow, we hata mimi hiyo sijawahi sikia. We Rachel amemchamba. Nkai mama si ako na matusi. We Nkai. Alafu kwambia atachambwa na Rachel. Huyo Chebukati, alafu acha nikwambie ile siku nani Kapunya atakuja kumchamba. Atakuja kuchamba Chebukati na kwambia anamrekodi kila kitu. Mtakuja kusikia. I hope amwambie analianga kwa nyumba kila siku. Chebukati hulia kwa nyumba. Kwanza akiona huyo kijana wake mkubwa akikuja na mavi.
Kuwatandika. Analia. Hey. Tuwekea audio ya bwanake. Kuna wapi? Hebu ngoja. Hebu ngoja. Nimeona mahali nimewekwa clip. Karina ni mrembo. Guy, Karina kangu kako huku kwa TikTok. Hebu kaoneni.
Yaani kia Mungu nitakutandika. Na nikuweke mamako kikaa hivi. Mamako ngoja kidogo Karina, wait. Ngoja kidogo. Nitakuweka mamako akiwa amevaa kofia.
Nani ananizoom ako pale ananizoom, of course lazima nizoom. Nani ameona hii?
Ya Mungu, mimi ni wrong. Umechika wrong na mimi ni mbaya. Mamako amevaa cap hivi. Anaenda kutombwa. Na bado. Sisi yako ameniambia don't.
Aki sisangu, unajua sisangu aliniblock. Karina amefika huku lini? Nakwambia nataka.
Tuletee zuzu wako unamuulize which color is this?
Naweke, ngoja naweke hiyo ya nini akiuza mkundu bwanake amemleta kumpimba. Ngoja.
Which color is this? Which color is this?
Huyu ni mimi.
Which color is this?
Huyu ni mimi.
Welche Farbe ist das, Karina? Welche Farbe? Umesikia rot red. Tuletee zuzu wako. Sijaanza, yani naishi mtu huyu. Yani kia Mungu nitakutandika.
Guy.
Na mama.
Guys, mnajua mtu akirekodiwa ukija kuziona. Aya, sikizeni bwanake akisema amemleta Ulaya kuja kumpimpu. Sikizeni, wacha niwaekee.
That you are a bread maker. Tell them.
I brought Frida, my wife, only here because I want to pimp her.
Yes.
Yeah, that is the only reason.
Mmeona mamjaona? Niletee mahali bwanangu anasema amekuja kuniuza. Kama venye nimekuletea bwanako akisema amekuja kukupimpu. Niletee saizi juu. Hapa alikuwa amekunywa bia kreti mbili, bia sijui ni Paulana ama ni zile bia sijui ni bia gani za huko Ulaya mimi. Frida aliletwa kupimpiwa. Sisikio kizungu. Hujasikia? Niletee evidence bwanangu amekuja kuniuza, ama niletee hiyo evidence umesema nilikuwa natombwa kwa kitanda ya bwanangu. Niletee evidence nimekaa na mwanaume kwa kitanda ya bwanangu, ndio nikuamini. Kama sivyo you are yapping. We need evidences. Tunaenda na evidence. Mnaniambia mjasikia kwani muelewi English. Wacha niwarudie the last time. Sirudi tena. Yangu pesa za disability. Ananiambia na of course inaingia kwa account yake. Sasa hiyo ndio ananunuanga tu pombe na tu lipstick. Imagine guys, ujue watu ni wajinga. Ngoja nikuonyeshe. Let me show you something. Ngoja nikuonyeshe. Imagine tuna, ngoja nione kama hiyo kitu nitaona. Tunaangalia vyombo, unanunua lipstick na mimi na change vyombo kwa nyumba. I mean, exchange kwa nyumba ya mamangu na wewe. Yani just look my plans. Hapa tunajadiliana which place. Tunaangalia nini masahani magani tutanunua. Wewe unaniambia lipstick. Ngoja nikuonyeshe vitu. Natafuta nini za hizo ni madirisha na yanateremka nyumbani. Sisangu akinipata hapa. Madirisha yanateremka nyumbani, tukaweke hizi vyuma kwa madirisha. Wewe unaniambia lipstick. Hizi ndio vitu napigana nazo. Unaniambia lipstick. Lipstick na nails. Na sisi tunaangalia nani anateremsha hizi na tununue na ziteremke pamoja. Na we, wacha niwaambie, anajua nyumba yenye mamangu analala kia haezi anika. Haezi anika. I'm going home very soon. I am going home very very soon. Nilimtumia nyumba.
Nguo za Temu na Shein za 5 euro. Nilimtumia nyumba yetu lakini hawezi anika. Nilimtumia kwa mamangu, haezi anika. Hebu mwambieni aniani. Ako na hiyo nyumba? Ako na hiyo nyumba? Anajua, guys, tulikuwa tunaongea mambo mengi. Ako na mpaka screenshot nikimwambia tunataka kuchimba borehole nyumbani. Yaani hizo ndio vitu yeye akiangalia anakimbia kununua lipstick, aende McDonald anunue burger. Nails. Na mi by the way hatunge match. Unajua mwingine ana discuss ma projects, mwingine ana discuss lipstick. You can't match with this. Guys, sometimes it's better yani utafute tu watu class yako, watu wenye mna discuss vitu ziko na maana. Una hizo vyuma tunatumania hapo, vyuma. Hizo vyuma hapo kwa WhatsApp. Masahani to change sahani old. Mamangu masahani zikinini tunatupa tunaweka nini? So tunajadiliana which plates. Borehole. Yani vitu za maendeleo wewe una discuss nipake ya red lipstick naenda kununua ya blue na nunua lipstick. We are not, you are still there. You have a long way to go, mama. Work hard. You have a long way to go. I thought umelala, please. Si ulale. Umeniambia ulilala ama huwezi lala? Uko na nyumba yetu. Mbona huwezi ukaianika hapa? Wewe mwenyewe uliiona ukashtuka. Alafu alisema, oh, nimenunuliwa simu na bwana. Mwambie alete evidence kwanza, nanunua simu sijui Amazon, sijui ama wapi. I think hii simu anasemanga sijui nimenunua simu second hand. I think ni mahali tulikuwa tunaongea alafu akaniambia uko na simu ya kuzoom. Nikamwambia mimi sina simu ya kuzoom but naweza nunua ka simu cheap ka kuzoom. Kwani guys, ukitafuta simu ya kuzoom ya pili ni lazima ununue kama S24 ama S kasimu ka kuzoom umbea. I'm using S24 Ultra ama Ultra depending na venye unaitamka. I'm using S24 Ultra saizi. Hii ni ingine imeng'edhi hapa. Iko na line ya Kenya. Hii ni Samsung. Sijui S22. Iko na S23 pale. Ama niwaletee? Ama which simu anasema Amazon ama whatever. I don't understand. Mpaka I think pia watu wako, I think wale watu kwa box wanamwona mjinga because guys, nilipigiwa simu 3 times nikuja kuchukua sijui the next phone imetoka. Na mnajua hizi ma contract, hizi ma O2 whatever. Wanakupigia wanakuambia kuna ingine imetoka kuja uchukue. Simu Ulaya si kitu ya kubrag, ni kitu unaweza kuchukua hata iPhone 16 Pro Max na ulipe, unalipa hata monthly, unachukua mpaka na internet. As in unalipia kama na simu na internet. Si kitu ya kunini. Mpaka mimi naweza kusikia aibu ukiambia mtu sijui ananunua sijui simu second hand. Hebu niletee hiyo evidence mahali ananunua simu ya Amazon. Mahali nilikwambia nanunua simu Amazon, niletee hiyo evidence. Nikulipe saa hizi. She talks rubbish. And if I said nilinunua, ni hapo wakati akinisumbua, Zoom. So ninunue S24 Ultra nikuje kuzoom. Ikuwe tu simu ya kuzoom na zoom na S24 Ultra nikufurahishe. For what? For what? What is phone in Germany? I think hata watu wanaonanga you are really illiterate, bragging with the phones. My son is using expensive phone. Kai mpaka nasikia aibu onabi. Ushaona mtu anaongea mpaka unasikia aibu on their behalf. Pathetic. Ujinga mtupu. Ati sasa kwa platform unanichambia babangu. Nothing else unanichamba nayo ni babangu babangu. The only thing unajua ni babangu. Nothing else. Babangu alikufa na 90 years. Imagine 90 years babangu amekufa nayo. Wako alikufa ukiwa 2 years. Guy, after mamako amezalishwa. Huyu ni Rumani umenitumia hii Eros na bai badala kama na venye unanitukananga. Ama ni mtu amefanya bahati mbaya. We, huyo mbona nitukana?
Huyu mama yani ni mfuasi wa Nyanyarukia, yani hata I think Nyanyarukia akibend hata mramba mkundu. We, sijawahi ona mtu we ushaikuwa fani wa mtu mpaka hata akikushutia unaweza meza. We, sijui ujinga kuzaliwa. Huyu mama ana matusi mabaya. Na unajua ni Msomali. Hata wakati wa Ramadhan venye wanakuanga na tabia, hako na matusi mabaya mama. Aliniambia sijui nikatombwe, hata alinitukana mpaka sijui mtoto wangu atombwe. Waislamu venye wako na adabu. Sijawahi ona Muislamu anatukana hivi. I've interacted with those people. Huyu Roman, huyu ameingia hapa, ametuma Rose. Anaitwa Roman. Kama kuna, sipendi kuongelea about religion, but kama kuna religion iko na peaceful ni Waislamu. Nimeishi nao watu kabisa. Mimi ni kama hata Muislamu, mimi nimelelewa nao watu kabisa. Najua hiyo dini. Sija huyu hata alafu unatoka na mtu hajakukosea. Ameingia hapa, ako na matusi mabaya. Alafu ni mtu hajakosea. Ni mtu hata uongeleshani. Huyu mwanamke hata sijawahi hata mwambia halo. Naonanga comments zake na comments zake ni mwambie apeleke sijui mtoto atombwe. Ai! Mwambie sijui ainamishe sijui adungwe. Unashangaa. Hata Boskana kwa fadhali nakwambia huyu ako na matusi. Unashangaa WhatsApp.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.